Mtakia kila la heri yani.
Au nilijibu hilo mimi?
Au kwa muda wake.
Au nilijibu?
Yaani ile kila la heri Chama.
Kila heri Chama.
Tunamtakia mafanikio mema.
Thank you. Thank you Chama.
Thank you, hatujaona.
Atajisikia vibaya.
Kwamba mnamtakia kila la heri.
Ngoja najibu, ngoja najibu.
Amejipa mwenyewe.
Miaka 7, 6 sijui ama 7.
Sita.
Mingi.
Kwa kawaida kwa nchi za wenzetu miaka 6 kuendelea anahesabika kama legend wa club.
Ile ni familia kabisa.
Ni familia yetu. Kwa hiyo inatakiwa tumwage.
Mpe heshima.
Tumpe thank you.
Ila hamjampa.
Muda.
Kwanza lazima mtambue kwamba thank you hazijakamilika. Bado kuna wachezaji kadhaa hapo tutaachana nao. Sijui mmenielewa eh? Ehe, bado kuna wachezaji bado hatujatangaza kuachana nao wala hatujatangaza kuwapa thank you. Kwa hiyo tuweni na subira. Tutakapotoa thank you ya mwisho tukasema hii ndio ya mwisho, sasa ndo mtakuja kutuuliza mbona hakuna chama, mbona hakuna thank you ya mtu fulani. Lakini as we speak with you right now ni kwamba vitu vimo, ni kwamba thank you bado hazijakamilika.
Tuendelee hapo hapo semaji.
Tunaendelea hapa katikati, tulistopisha thank you tukaamua kwanza kuleta welcome, lakini baada ya timu kuondoka na thank you na welcome zinaelekea ukingoni, tutafungulia tena thank you nyingine pa pa pa. Kwa hiyo kila ambaye mnataka aagwe tutamwaga Simba Sports.
Welcome zimeisha au zimefikia ukingoni?
Welcome zinaelekea mwishoni mwishoni sana.
Kwa kuna mashine zinashuka.
Tunasajili kwa hasira wewe.
Semaji yule ambaye upande wa pili amesaini wako.
Msanii wewe.
Yusuf Kagoma, kuna watu walimfuata akasaini hadi mkataba.
Acha utani.
Tukaambia wewe, tukaambia Kagoma mchezaji wa maana kabisa, wewe unaenda ukacheza huko timu ina wachezaji wazee kama watumishi ya bodi ya korosho, njoo huku ucheze na vijana wenzio.
Uliuona? Uliuona semaji?
Umeona bana? Kagoma akasema kweli bwana. Kwa hiyo amekuja zake sasa. Yusuf Kagoma anakwenda kudabo na Okejepha. Sijui unaelewa? Anajifunza vitu na Okejepha anajifunza vitu.
Na
Sasa kwa hiyo akachana mkeka wa wa wa.
sasa lakini yaani
Akachana mkeka.
katika zote mliweka umri, mbona kwa nanilio wanasema kama mbona mmesahau swala la umri, swala la Kagoma pale kwenye taarifa.
Nani? Nani?
Taarifa zenu za wachezaji wa masajili wengi mnaweka
Alijaweka umri wake?
Mliweka umri 22,
umri, lakini Kagoma hamjaweka umri.
Mjaweka.
20, watoto wa 2000 jana.
Chiko. Kwenye taarifa ya Kagoma hujaweka umri? Umeweka?
Ngoja nikuonyeshe sasa.
Lakini sio issue. Kagoma hawezi kuwa mzee. Huyu atakuwa na 21, 22 mpaka 23.
Semaji 21 ndio bana.
Tufanye 22.
Ndio 2000.
Sasa Kagoma utamfananisha nani? Bado mtoto mdogo yule. Kagoma kaanza juzi tu hapo. Ta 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 huyu hapo.
Kwa Kagoma na Rama mkubwa Rama.
Wewe na Kagoma wewe mzee.
Bana, shukrani sana, safari njema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.